Kama utapewa mkataba wa mwezi mmoja, wa mwaka mmoja, wa miaka 2, wa mwaka mmoja na nusu, utafanya marejesho katika muda ule ambao tulikubaliana nao, sawa eh? Serikali katika uwezeshaji wananchi kiuchumi iliamua kuwawezesha wananchi wake kupitia mikopo mbalimbali ukiwemo huu mkopo wa asilimia 10 wa mapato ya ndani ya halmashauri. Jamani, mkopo wa asilimia 10 wa mapato ya ndani ya halmashauri hauna riba hata shilingi. Mkopo hauna riba hata shilingi. Ukipewa milioni 10 utarejesha milioni 10 hiyo hiyo. Ukipewa 20 utarejesha hiyo hiyo, kama mkataba wako utakavyosema. Kama utarejesha mwaka mmoja na nusu, kama miwili, kama mmoja, mtashindwa? Nyie boda 5 mtashindwa? Eti boda 5 mtashindwa? Mimi naamini mtaweza, kwa sababu nyinyi mna uwezo wa kufanya rejesho huko, wengine mnakopesha kwenye taasisi mbalimbali, mna rejesho la kila siku. Hasa rejesho la mwezi litawashinda? Sio boda 5 peke yake, na wengine vikundi vyote. Tuna watu wa mifugo hapa, tuna wafanyabiashara. Kwa hiyo kama tulivyosema, nia ya serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, ni kuwawezesha makundi haya ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu ili mwisho wa siku waweze kusimama. Unabuni biashara yako mwenyewe unayoiweza, sisi tutaangalia lile andiko lako la mradi linataka kiasi gani, tutakupima. Kama unaweza kuturejeshea tutakupa, sawa. Kwa hiyo tunaamini nyinyi mtakwenda kuwa mabalozi wazuri kwamba mikopo ya halmashauri ukiomba kufuata zile procedure, mwisho wa siku utapata. Na hata wale wasiopata tumewaweka, lakini tulikikusanya fedha watakuja kufanyaje? Kupata. Kuna wengine hapo wako wameomba mikopo tangia awamu za nyuma, si miaka 2, miaka 3, lakini mwisho wa siku leo wamefanyaje? Wamepata. Kwa hiyo kama wewe ulikopeshwa si milioni 5, milioni 10, ni wewe na urejeshaji wako. Ukija tena sisi tutafanyaje? Tutakuongezea. Tutakuwa umetuonyesha kwamba wewe ni mwaminifu, unaweza kufanyaje? Ukaturejeshea. Sawa. Kwa hiyo tutumie kipindi hichi hapa katika ya mafunzo yetu, kwa sababu sisi wengi ni wafanyabiashara hapa, hatutaki tutumie muda mrefu sana na nyinyi. Tutatumia muda mchache hapa kuelekezana taratibu zetu na mafunzo yetu. Mtakapoweza kuelewa, mwisho wa siku mtaelekezwa kila kitu. Kwa hiyo tuwe makini katika kufanyaje, kusikiliza nini tunaelekezwa. Rai kubwa. Mliona hapa maendeleo na maendeleo, kila mmoja alikuwa anasisitiza nini? Marejesho. Sawa. Wale watu kule nyuma wanapata tabu sana katika kufuatilia marejesho. Sawa. Msiwe miongoni mwa wale. Nyinyi muwe mabalozi wazuri jamani. Kwa hiyo kwa kutamka hayo, natamka rasmi mafunzo haya nimeyafungua rasmi kwa ajili ya vikundi hivi vinavyotarajia kupata mikopo. Vikundi safi! Wanawake oye! Vijana safi! Asante.
Namna ya kwanza ambayo tunatumia kwa mujibu wa sheria ni kanuni za utoaji wa mikopo ya vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu za mwaka 2024. Hizi ni kanuni mpya, kuna baadhi ya masharti ambayo waliweka tofauti na yale ya nyuma. Alafu mwongozo wa pili tunatumia mikataba. Mikataba hiyo mtakuja kujazishwa baadaye kulingana na taarifa ambazo mnazo. Kila mtu anajua jina la kikundi chake? Na akaunti za benki mnazo? Haya, sasa twende moja kwa moja kwenye sheria ambayo inatumika katika kusimamia hii mikopo. Na mkataba wetu umetoa karibia kila kitu katika hii sheria ambayo nataka kuwasomea hapa. Katika hii sheria imejikita katika vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni sifa za kupata kwanza huo mkopo wenyewe, kama vile uraia wa mtu pamoja na shughuli za halali ambazo zitamfanya atakazozifanya kulingana na ule mkopo ambao atakuwa amepata. Nadhani wote sifa mnazo na ndio maana wote mko hapa. Wote si mna sifa au kuna mtu ambaye hana sifa hapa? Labda Mjapani yuko hapa apata mkopo na yeye atuambie kabisa. Kuna Mjapani hapa? Wote wa Tanzania. Haya, katika kipengele cha pili tutakuja katika namna ya kuendesha mkopo. Mkopo wako ukishaupata unauendesha vipi? Afisa maendeleo hapa alishatamka kwamba mkopo unatakiwa uendeshwe kulingana na mradi ambao umeidhinishwa na management. Wote si mlileta andiko la mradi? Ehe, kwa hiyo sheria inahitaji kwamba mkopo ambao umechukuliwa uendeshwe kulingana na mradi ambao umepitishwa.
Na kama itatokea mradi umebadilika, utakiwi kubadilisha mradi huko. Maanake unaweza ukawa unafanya biashara ukaona kwamba huu mradi sasa hivi naona kama biashara hii haiendi vizuri, ngoja kwanza nibadilishe. Usijibadilishie tu wewe mwenyewe, ni lazima uwasiliane na maafisa maendeleo kwa ajili ya kubadilisha mradi, kwa sababu hicho ni kitu ambacho kimetajwa kabisa katika kifungu cha 10 cha kanuni zetu ambazo tunazitekeleza. Kwa hiyo mkitaka kubadilisha mradi, kama mradi ambao mnafanya unaenda tofauti, ni lazima muwasiliane na maafisa maendeleo. Ikae kabisa kwenye document na muandike barua, na viongozi wenu ambao wapo katika vikundi wanatakiwa wasaini kuelezea kwamba sisi sasa mradi ambao tulikuwa tunafanya umeenda tofauti, kwa hiyo tunaomba kubadilisha mradi, tunafanya mradi mwingine. Kwa hiyo taratibu zinakuwa kama zile. Tumeelewana jamani? Kwa sababu vikundi vingi vimekuwa na tabia ya kubadilisha miradi bila kufuata utaratibu. Kwa hiyo hicho naomba nikisisitize. Kitu kingine, tunakuja kwenye marejesho. Baada ya kutekeleza ule mradi, tunakuja kwenye kipengele kikubwa ambacho maafisa maendeleo karibia wote walikuwa wanakizungumza, na huo ndio ugomvi mkubwa kati ya halmashauri pamoja na vikundi katika kipengele kikubwa cha marejesho. Ukishapata mkopo, kuna mkataba unajaza. Huo mkataba mtajazishwa baadaye, ndio maana niliwauliza habari za account number na nini. Kwa hiyo mkishajaza ule mkataba, mkataba ule unaelezea namna gani ya kurudisha ule mkopo kwa maana ya muda. Lakini kuna miezi 3 ya mwanzo ambayo imetolewa na sheria. Ukishajaza mkataba, miezi 3 ile unapewa kama grace period ya kufanya kazi ili uanze kuingiza kutokana na ule mradi. Alafu baada ya hapo sasa ndo unaanza kurejesha hizo fedha kwa kulingana na kiasi ambacho kitakuwa kimeainishwa kwenye mkataba, na muda utapangwa kulingana na mradi husika. Tumeelewana jamani? Usije ukaona kikundi hiki kimepangiwa miezi 6, wewe umepangiwa mwaka. Aina ya mradi pia inategemea na namna gani utapangiwa wewe na jinsi ya kurejesha. Kwa hiyo ukishapangiwa muda wa kurejesha, kama umeambiwa baada ya mwezi utakuwa unaleta labda kiasi fulani, maana yake ule mwezi ukifika unatakiwa uanze kurejesha kile kiasi ambacho umeambiwa. Na ikatokea ukawasilisha kiwango tofauti au usipowasilisha au ukawasilisha pungufu ya kile kiwango, tayari kwenye hii sheria unakuwa umetenda kosa la jinai. Kwa hiyo hicho tunaomba tusisitize. Na sheria pia imetoa room kwa wale watu ambao wanaona kwamba sisi kama kikundi tumejaribu kufanya huu mradi lakini tunashindwa. Tunaona sisi tugawane. Mpo mfano watu watano, tunaona sisi tugawane ili kila mmoja afanye biashara yake, alafu baadaye ndo tunakusanya zile fedha tunarudisha. Sasa ikitokea mmoja wenu katika wale watu ambao mmegawana fedha, mmoja wenu akashindwa kurejesha, hilo pia ni kosa ndani ya hizi kanuni, ambapo sasa nyie mtu mmoja mmoja, huyo mmoja ambaye atashindwa kurejesha au ambapo mmeamua sasa kugawana, katika wale dhamana inakuwa ni kikundi chenyewe. Mnagawana ndio mmoja mmoja, lakini dhamana inakuwa kikundi chenyewe. Huu utaratibu zamani haukuwepo, ila kutokana na changamoto ambazo zinatokea tunazoziona kwa vikundi na uendeshaji wa shughuli mbalimbali, tunaona kwamba ndio maana wakaona wabadilishe hichi kipengele kwamba watu wanaweza wakagawana ili kila mtu afanye biashara ambayo yeye anaiona, lakini kutakuwa na fomu maalum mtapitishiwa. Hii hapa hii na kwamba kikundi kitakuwa ni dhamana, lakini hii fomu ndio itakuwa commitment yenu kwamba hizi fedha atagawanywa, huyu hapa atapewa kiasi fulani, huyu hapa atapewa kiasi fulani. Kila mtu atajaza hapo kwa kiasi ambacho atakachopewa, na katika kurejesha, maana yake hii hapa itakuwa ushahidi pamoja na kikundi chenu. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo msiogope kuona kwamba sisi tunafanya huu mradi lakini mradi tunaona uendi. Kwa hiyo kama uendi sasa hapa tutafanyaje? Hiyo fursa pia imetolewa katika hizi kanuni zetu za mwaka 2024. Sasa baada ya muda wa marejesho kufika, umeshapangiwa unatakiwa urejeshe. Ukishindwa kurejesha, sheria imetoa kuna notisi hizo za aina mbili mnapewa. Notisi ya kwanza ni ya siku 7. Wewe urejeshe kiwango ambacho ulipangiwa kurejesha, hata kama ni mmoja wenu. Kwa hiyo yani lazima msaidiane wenyewe kwa wenyewe, yani mbanane tuseme, kama wajumbe vile wanavyofanya, na nyie mfanye hivyo hivyo, mnabanana kwamba hapa kweli tumegawana, lakini huyu mwenzetu asije akatuangusha, kwa sababu atakachokifanya atawafanya nyie safari nyingine mkose mkopo kwa sababu ya yule mtu mmoja. Kwa hiyo lazima mumbane yeye alete notisi ya siku 7 ya kuwafanya nyie mrejeshe, ya kuwataka nyie mrejeshe.
Kikundi chetu kina watu watano kama idhini ya serikali kusema mikopo ya watu watano watano. Kwa hiyo tumeona bora tuunde hiki kikundi cha watu watano tuje tuchukue mikopo, kwa sababu ni hamasa ya serikali kwa vijana tuweze kukopa, lakini vijana wengi wamekuwa wanaogopa sana kukopa Sababu huku kwenye kukopa huku kuna faida nyingi, lakini wasiogope, niseme kwamba wasiogope kukopa. Wakikopa maisha yanaweza kwenda zaidi ya pale alipo, manake pale alipo anaweza kuwa haendelei kwa sababu mambo hayaendi, ni mtaji ni mdogo. Sasa sisi tuliyekuja kuchukua hizi pikipiki, sisi tumekuja kukopa pikipiki hapa, tumepata, mama ametia mkono wake na sisi tumekubalika. Tunasema asante kwa serikali, lakini zaidi sana tuseme tunashukuru kwa yote, na sisi tutakuwa uaminifu hata na kurejesha, manake vile ambavyo tunakopa lazima turejeshe kwa uaminifu, ili na wengine waweze kuchukua, na wengine wanapochukua hii mikopo wanaenda kufanya zaidi sana, na wengine tena tunaendelea tunachukua tena, baadaye tunakuwa watajiri. Sema ni utajiri sio kana kwamba mtu anaanza aje, tunaanza hii mikopo ndio baadaye tunanyanyuka. Kwa hiyo niseme kwamba wito wangu kwa serikali iendelee kutoa elimu kwa vijana hawa ambao wanaoga, wanasema labda mikopo inazunguka na nini. Hapana, hii mikopo wewe uwe na moyo tu, unapata vizuri na kazi zako zinaweza kwenda vizuri kabisa.